Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Tulisema wiki iliyopita nilijaribu kuzungumzia sababu za ukimya katika ndoa, na tukasoma neno la Mungu katika kitabu cha tulisoma katika kitabu cha Zaburi 27:10 hadi mstari wa 11, neno ambalo linasema ya kwamba eti baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Ee Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyoka, kwa sababu ya wanao niotea. Amen. Kwa nini huo ukimya unakuwa katika familia? Kwa nini huo ukimya unakuwa katika maisha yetu ya ndoa? Basi nikajaribu kuswali, nikajaribu kuuliza, je, kweli ni vizuri kukaa kimya katika maisha ya ndoa? Ndiyo. Mmoja alijibu ndiyo, ni vizuri wakati mwingine. Wengine wakasema hapana, si vizuri. Basi nikaona kwamba hapana, kweli ni hivyo, ni wakati mwingine ni vizuri kubaki kimya, lakini haiko ndo suluhisho. Kuna wakati mwingine unafika kwamba unasema hapa nikiendelea naona kwamba tu mambo kwenye yako yanaenda kuleta mgogoro. Kumbe basi acha mimi ninyamaze, labda ndo tutapata amani. Lakini hiyo haiko ndo suluhisho. Shida ingali pale pale. Unakubali kunyamaza, ninaweza kukubali kunyamaza, naamua kunyamaza, lakini sio kwamba nimetatua shida. Shida ingali pale pale, inanichunga tu, inanichunga tu. Basi nikasema kwamba kuna sababu ambazo zinasababisha mtu kukaa kimya, na sababu hizo nilitoa mifano miwili. Nikasema kwamba kuna sababu ya kuhisia na sababu ya kihistoria. Kuhisia sio kila kuhisia ni vibaya, hapana. Kuna kuhisia kuzuri na kuhisia kubaya, lakini shida moja ni ile kuhisia mtu vibaya. Yaani unamwazia mtu mwingine ambaye mko naye vibaya, yaani hamuna uaminifu wowote. Tunakaa naye lakini hatuna uaminifu kati yetu. Na nikasema kwamba hiyo hisia inatokana labda na mambo ambayo yametoka kutokea sasa hivi, wala yametokea tu hapa karibuni, umeyaona peke yako. Nikasema mfano, fikiri kwamba wewe mke wako wala mke wangu tunakaa naye, anachukua uamuzi wa kusema kwamba anatoka anaenda sehemu kutuma pesa. Mtu mwingine anakutana naye hapo hapo karibuni tu, labda alijaribu kutuma haikwenda, yule mtu akamsaidia akatuma ile pesa 500 wala 1000, pesa yote ile tu. Wewe hauna habari, unakuja kukutana na mtu njiani anakuambia basi nilikutana na mama pale, mwisho ndio nimemkuta pale kwa kutuma pesa. Unanyamaza, unasema ha, wewe nyumbani unakaa kimya, ulishajua habari kwamba alikuwa kutuma pesa na hakukwambia kitu, na wewe mwenyewe hauna habari. Unasema hapa, acha basi ninyamaze tu, sitamuuliza mpaka yeye mwenyewe aniambie. Unasubiri hamna, unasubiri kitu hamna. Hiyo utaendelea kubaki Ndani ya roho yako, kumbe ndio maisha tunayaishi haya. Na yule mtu ambaye alikwambia labda yeye hakukumbuka kumwambia kwamba asiseme. Ndio gisi inakuwa. Anaweza kuwa mimi wala anaweza kuwa wewe. Sikumwambia yule mtu bwana umeona haya lakini usiseme. Basi na mimi naenda tu kusema vile bila kujua kwamba ni siri. Sasa siri ambayo ilikuwa ni siri haiko tena siri, inatoka nje. Hiyo inatokana, inaleta kutokuaminiana. Shida moja hiyo inaleta kutokuaminiana. Unajua kwamba kumbe nakaa na mwenzetu nyumbani lakini ana njia mbili. Ana mipango mingine ambayo mimi sijui. Unaona? Labda naye alikuwa kutumia mtu mwingine, alimpa pesa mtumie. Sasa inakuwa ni vigumu kusema jamani, huyu mtu kweli nilikutana naye jana, leo nilikutana na fulani. Nilikuwa na ndugu yangu fulani alikuwa na shida. Basi nilikuwa kumtumia pesa, anitumia pesa zake nimtumie kwa mtu fulani. Ukishasema tu hiyo nyumbani, unaona kwamba wewe mwenyewe inakata kabisa ile wasiwasi, ile zingine fikra zingine zinakatika. Kuna hisia nyingine nimesema kwamba mnakaa na mwenzenu nyumbani lakini hauna uaminifu. Unajua kwamba mwenzetu uko naye huku lakini tumeoana, lakini hanitii rohoni, macho mengine yako nje. Hiyo nimeleta mfano hisia ya pili. Hayuko kabisa, mko naye tu hivyo, lakini maisha yako wewe na yeye hamuko pamoja. Yuko na waza tu kwamba ingeliwezekana tu hii wakati sasa ndio ilikuwa labda wakati wa kuoa na nilikimbia kimbia haraka. Nikasema hiyo nayo inaleta ile ukimya katika ndoa, kwa sababu unajua matendo ya mwenzako ambayo anayafanya, unaona kwamba hamna kinachoendelea kuonyesha kwamba huyo mtu kuna uaminifu wala ananipenda. Hamna kabisa, hamna. Sasa hiyo inaleta kutokuaminiana. Nikasema kwa vijana nao wanakuwa na shida, si tu watu wazima ambao wako ndani ya ndoa, wa vijana nao wanakuwa na shida. Anajua kwamba mimi nina kipenzi changu fulani. Sasa huyu kipenzi anamwambia kwamba leo sitakuwa na wewe, nitaenda sehemu fulani. Na kumbe kule kwenye ataenda ni kwenda kukutana na mtu mwingine. Sasa unakuja kumkuta yuko na zurura, yuko na mtu mwingine. Wala mtu mwingine anakuja kukuambia kwamba nilikutana fiancé wako na mtu mwingine. Na vyenye niliona naona kwamba si kitu kizuri. Kweli ndio. Huyu mtu ananiambia kwamba atasafiri. Na nilimwambia kwamba tungekutana leo, tungeongea leo, lakini akaniambia kwamba hana muda. Kumbe hakupata muda na mimi, lakini anapata muda na mtu mwingine. Yaani huyo mtu hayuko pamoja na mimi, yuko na mtu mwingine. Hiyo ni sababu tu, ingawa ni sababu ile ya kuhisia mtu. Mko naye lakini ni kama vile hamko naye. Hamna uaminifu. Hakuna kuweka mambo wazi. Kila kitu chake anachokifanya anakifanya kwa siri. Hiyo ni sababu moja ambayo inasababisha nyumbani watu wakae kimya. Nikasema ni sababu nyingine ya kihistoria. Nikasema kwamba sababu nyingine ya kihistoria inatokana labda na maongezi. Maongezi mabaya. Unapoongea na mtu, unaongea A, yeye anasema B. Unamwambia hiki, yeye anasema hiki. Yaani hakuna kupatana. Mimi nimesema kwamba nipatie simu. Hapana, ulisema nikupatie kitabu. Mimi nikwambia jamani, nipe simu, ni kitabu na ndio hiki. Sasa hiyo inaleta kutokukubaliana, inaleta kukogotana kuliko kusema kwamba hapana, kumbe nimesikia vibaya, basi acha simu ndo hii. Kakitu kadogo kanaleta mambo marefu. Hiyo ni sababu, hiyo ni historia. Wala nikasema tena kihistoria ni mambo ambayo yamewahi kufanyika nyumbani, ukaona kwamba haya mambo yatakuja kuniletea shida.
Suluhisho kwako ni kunyamaza kimya. Hiyo nikasema ni sababu nyingine ya kihistoria, yaani ni kitu ambacho kimewahi kufanyika. Labda nikasema labda mahali ambapo umekomaa, ulikomaa na familia ambayo walikuwa nao pia sehemu ambapo haungepaswa kusema. Yaani ni wazazi ndio wanapaswa kusema na wewe usiseme kitu. Ukisema wanakukomoa. Ukisema uko unasema na wewe nini? Nyamaza tu. Unatafuta kumwambia mama baba, nyamaza tu. Vya kwako vya unaongea havielewekaki. Wazazi wenyewe wanakutia chini. Unabaki maisha ya ile uoga. Labda nikitaka kusema hivi watanipiga. Kuna wazazi wa namna hiyo. Mtoto anataka kusema kitu, anamkanyaga kabisa, anamkamata kinywa pu. Hey, hutaki kumsikiliza mtoto. Ni kama vile wewe haukukoaga mtoto mdogo. Labda na hiyo ilitokana mtoto alichukuaga kwako, lakini kwa sababu hauwezi kukumbuka wakati ulikuwa mdogo, unaona tu kwamba hii ni huyu mtoto tu. Mtoto anaongeaga sana, mtoto sijui namna gani. Sasa na wewe jamani, mama yako akikwambia jinsi na wewe ulikuwaga wakati ulikuwa mdogo, labda utaona kwamba mtoto hiyo kabisa niko pia, lakini hiyo hauoni. Sasa mtoto anakomaa mwa ile hali ya kifamilia, hafunguki, anaishi na uoga, na ile inasababisha mtoto kutokuongea. Anakubali, anabaki hivyo. Labda mtoto anajaribu kuambia kwamba papa alishawahi kusema papa, mimi nakosa kiatu wala nakosa nguo, na haujali. Anakuomba mara pili mara sita, hakuna, hajawahi kupata. Mwisho anasema basi mimi sitaombaga kitu tena, naona tu niachie hapo. Mimi nikiomba kitu sipewi, lakini fulani akiomba anapewa. Basi mimi naona kwamba hivyo nibaki yangu kimya. Mtoto anakomaa kwa hiyo hali. Hiyo ni sababu ya kihistoria. Huyu alikuwa ni mtoto, lakini alishakuwa mtu mzima, ni mume wala ni mke. Sasa ukimuoa unamleta kwako, wala ukiolewa na yeye unamleta kwako, anaendelea na ile tabia kusema kwamba ni mtu tu mtulivu. Nafikiri kwamba ni utulivu. Hapana, sio utulivu, alikomaa hivyo kutokuongea. Sasa unataka uje umubadilishe. Hiyo inaleta shida katika familia, katika ndoa. Kuna wengine nimesema kwamba watu wamezoea kwamba huyu mwanamke sijui, ulishasikia mambo mengi tu, wala mume ulishasikia mambo mengi ya kutoka huku na huku na huku. Huyu kabisa unamwaminia kabisa, unamwaminia kama ni mume wako. Huyu kabisa ni mke wako kabisa, unamwaminia vizuri vizuri. Ndio namwaminia. Sasa unasikia kwamba mambo jinsi yameshazunguka yanakuwa mengi. Unakuja kusema basi kumbe kama ni hivyo, acha nimpige fimbo ya macho. Nikasema fimbo ya jicho ni fimbo mbaya sana. Wanawake wengine walikuwa wanapenda kusema kwamba afadhali mume anipige binaishia pale, tunamalizana, kuliko kunipiga fimbo ya jicho. Yaani fimbo ya jicho, kila kitu mnakaa na mtu mnaishi naye, kila kitu anachokifanya hakijali. Anakuona, anaweza kuona tu kama ni kawaida tu. Hata kukute huko na mtu mwingine, hampatie kitu, hajali tu. Lakini na yeye anajua kwamba hapa hiki hata ombe nini, hata fanye nini, simupi, hata fanye namna gani, sitamsikiliza. Mnaishi maisha hivyo. Sasa hayo hayako maisha tena. Hayako maisha tena. Katika ndoa hiyo ni maisha mabaya, kuishi maisha ya kupigwa fimbo ya macho. Mnakaa na mwanamume, mnakaa na mwanamke, hakuna ushirika tena. Ushirika wa kindoa haukuwaji tena. Labda akikumbuka kisha mwezi, kisha miezi mbili, basi inaisha pale. Itachukua tena miezi mbili. Huyo mnajua kwa ujue kwamba mnaishi naye hivyo tu, lakini hamko tena naye. Umepigwa fimbo ya macho.
Sisi wenyewe. Kama unataka kujua, kama unaona kwamba hiyo kupigwa fimbo wala kuishi maisha ya kubaki kimya si mazuri, ni wewe mwenyewe kujiuliza, mimi mwenyewe kujiuliza, nini ambayo sikuweza kufanya ili ambaye amesababisha mwenzetu abaki kimya. Neno la kwanza. Neno la pili likasema, labda kuna neno ambalo nilifanya ambalo lilimsababisha mwenzetu abaki kimya, silikumbuki. Labda niliwahi kusema, niliwahi kutamka vibaya, mwenzetu akaweka ndani ya roho, basi anaishi nayo hivyo, lakini mimi najifanya kama vile hayakumbuki tena, ashakasahau. Kumbe lakini naye anatembea ndani ya roho, inaendelea na mgonga tu. Hiyo ni mojawapo ya sababu ambayo imesababisha abaki kimya. Neno la tatu la pili nikasema, je, mke wangu anajisikia amina? Kusema kwamba kweli wala mume wangu anajisikia amina kukaa na mimi? Je, niliwahi kuongea naye nimuulize vizuri, anaona mwenendo wangu unaendelea namna gani kati yangu mimi na yeye? Mnapata ile muda wa kuongea? Ni neno lingine la kujiuliza wewe wala mume wako. Wala neno lingine nikasema la kumaliza la tatu, nikasema je, ninajua historia ya huyu mtu ninakaa naye, mahali ambako amekomalia? Ni lazima ujue historia ya mume wako, ujifunze ujue historia ya mke wako, kwao walikuwa wanaishi namna gani, kwao amekomaa namna gani, ili umjue vizuri na ujue vizuri mtu ambaye unaishi naye ni wa namna gani. Na kama kweli haujafanya hiyo, fanya hivyo ili itakusaidia, kwa sababu utakapojua kwamba mume wangu kwao alikomaa mwa hii tabia, alikomaa hivi, hakuwa anasema wala alipigwa sana, na alipokuwa anakuwa nakasirika, anaweza kuzila hata chakula mwezi mzima, hata kula nyumbani wala wiki mzima. Asijue kwamba hiyo tabia kama iko nayo nyumbani haikuanzia nyumbani, ilianzia kwao. Sasa ukishajua hivyo ndio utajua, ha, kumbe huyu mtu naye tunakaa naye ni hivi. Tafuta jinsi sasa ya kumsaidia, kwa sababu ulishamuelewa. Tafuta jinsi sasa ya kuishi naye kwa sababu ulishamuelewa. Bali lakini kama hukufanya hivyo itakuwa ni vigumu sana. Nikasema jaribu ufanye urafiki na wakwao, wa kwenu huko, ufanye urafiki nao ili uelewe mtu ambaye mnakaa naye. Hiyo itakusaidia kuishi maisha mazuri. Mungu atubariki sana. Nikasema kwa kumaliza, labda wewe kweli kama hiyo tabia ya kunyamaza kimya ndani ya familia imeanzia kwenu wakati ulikuwa ngali mtoto mdogo, jaribu kubadilika. Hakuna neno lililo ngumu mbele za Mungu. Mwambie basi Mungu, mimi kweli wakati nilikuwa mdogo nimekomaa maisha ya hivi, labda ndio udhaifu wangu, kwa hiyo nakuomba Mungu unibadilishe. Kwa sababu ukisha kuwa nyumbani kwako ujisikie huru. Sasa unaogopa tena kama mke atakupiga jinsi ulikuwa unapigwa nyumbani? Wala unaogopa kama mwanamke mume atakupiga, kwa sababu ulikomaa maisha ya kupigwa nyumbani na mume wako labda ataendelea kupiga. Sio hivyo. Tujaribu kujifungua wakati tunakuwa katika ndoa, tujaribu kujifungua, kwa sababu kama hukujifungua kuna wakati mwenyewe utajilipua, na utakapojilipua hauwezi tena kupata dawa. Mtu anapojilipua kumambo ambaye amewaweka muda mrefu, na kuambia kwamba kusema kwamba umuunganishe tena huyu, inakuwa ni vigumu, inakuwa ni mwisho tu wa kugawa, sababu amechoka, ameweka muda mrefu ndani ya roho, na sio vizuri katika ndoa. Mungu atubariki sana.
Amen. Basi ni wakati wa maswali. Sijui kama mna maswali mbalimbali ambayo nimeweza kuyapangilia. Kuna mikro hapa. Mungu awabariki. Majuma.
Nilikuwa na swali ndelea uliza kwanza.
Ndio.
Swali ya kwanza yenyewe umesema mtu anaendelea tuma mume wala mke anaendelea tuma pesa, lakini mke hajui wala mume hajui.
Ndio.
Ukakutanana na rafiki akamwambia, nilikutana mume wako wala mke wako ametuma pesa. Lakini hizo pesa mnachangia.
Ndio.
Mume hakukwambia. Unafika kunyumba nisubiri nisikie mume wangu kama ataniambia wala mke wangu. Lakini hakukwambia, si pesa tu. Kuna vitu vingine vinaendelea fika, unasikia mume wako wala mke wako tumekutana fasi fulani, yuko anafanya kitu fulani.
Ndio.
Unashituka wewe mwenye nayo. Amefanya hiki kitu bila kunambia. Lakini unasikia watu wawili watatu wanakuambia tulikutana mtu fulani wala mke wako wala mume wako iko anafanya kitu fulani. Unaenda tu nyumbani, lakini ule mtu anakuambia mimi nakwambia usimwambie mume wako wala mke wako, isilete fujo.
Ndio. Ndio.
Ndio swali nataka niulize. Ule mwenyewe alikwambia kama bwana wako wala mke wako yakwambia, wewe usimwambie mume wako. Sasa wewe unafika kunyumba unachunga mume wako au mke wako akwambie hiyo neno. Unachunga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu hakukwambia. Lakini unaona hiyo neno nikimwambia mume wangu ataenda korogana na huyo rafiki yake.
Ndiyo.
Inabidi ufanye nini? Ubakie kimya. Je, ni mubaya? Lakini imekuuma sana ndani ya maisha yako.
Ndiyo. Nimekusikia vizuri. Unajua kuna kitu tunasema kuwa na dhamiri safi. Mimi kama ninajua kwamba mtu ameniambia kitu ambacho kinaniuma, kinanigusia mimi, ni lazima kwanza yule mtu ambaye ameniambia nisiseme, nimuulize kwanza yeye anaonaje na kwa nini, kama aliona kwamba nisiweze kusema, kwa nini amekuja kuniambia? Nifanye nini? Nifaidike nini? Je, yule mtu ananipenda? Na unajua kwamba ni jambo la muhimu zaidi, labda ingekuwa kwake, muulize kwanza yule mtu. Sasa wewe kama kweli ningekutana na mume wako yuko anafanya kitendo kama hiki, wala amefanya hivi, kisha nakwambia wewe ungefanyaje? Kisha nikwambia hapana usiseme, ungefanyaje? Umsikilize kwanza, atakwambia nini. Kama anakwambia hapana, mimi siwezi kukubali, pale pale. Aha, sasa kwa nini sasa wewe unataka mimi nifiche? Nafikiri ulikuja kuniambia ili unisaidie, ili usaidie familia yangu. Kama ulikuja kuniambia neno ni kwa sababu una shabaha ya kutaka kwamba nipate suluhisho. Kwa hiyo nakuomba rafiki yangu, kama uko rafiki yangu wa kweli, kubali kuwa shahidi. Hiyo itatusaidia sana mimi na wewe na nyumba yangu kuishi vizuri, na nitakushukuru sana. Juu kwa sababu kuna watu ambao wana maongezi, wanaweza kukuambia maneno lakini ameweka chumvi, hataki yatoke kwa sababu anajua kwamba amesema uongo, lakini anataka kukutenganisha tu. Ndio maana ni vizuri umuelewe, umuulize kama kweli, je, haya mambo ambayo umeniongelea unaweza kuyashuhudia mbele ya mtu mwingine? Akisema hapana, basi kumbe chunga mambo yako. Kumbe na siku nyingine hauna haja kuja kuniambia. Ulikuja kuniua. Hiyo ni kwamba kama mtu anataka kuja kukuua. Yaani anakuletea mambo yabaki ndani mwako, ubaki na stress. Hakuja kukusaidia hapana. Anatafuta kukuua. Juu utabaki na yale mambo yako unazunguruka kila siku na hayatakupa amani. Na utabaki ndani ya nyumba, roho inavimba. Mume Na kuna mwingine kama haukusema na yeye kwanza amani hautaipata. Ni lazima useme kwa nini haumchangamkii, kwa nini unakasirika. Unaona? Sasa hiyo kwangu kwa kifupi, mtu yeyote atakayekuambia maneno umuulize kama anaweza kushuhudia mbele ya yule mtu ili akusaidie na asaidie familia yako. Mungu atubariki sana. Ndio?
Ndio nakusikia papa. Lakini unakutana ule mtu amekwambia kama usiseme hiyo neno.
Ndio.
Baada ya muda unakuja kutana ile neno alikwambia munjia, unaiona.
Ndio.
Amekwambia usiseme, usilete fujo.
Ndio.
Lakini baada ya muda unaikaa kimya, unakuja uona ile neno mwenzangu amenambia imetokea.
Asante.
Utafanyaje?
Ya, hapo tayari umepata jibu. Ningenaweza kusema kwamba tayari unapata jibu. Hakuna tena kwenda kusema kwamba fulani aliniambia, kwa sababu mwenyewe unaliona linatokea peke yako.
Ni mzuri ni mubaya?
Ni mzuri.
Mwezi mzima.
Ni mzuri wakati sasa ile kitu kinatokea. Unasikia? Umebaki kimya, unanyamaza, lakini kile kitu kinatokea sasa unakiona kwa macho yako mwenyewe. Kumbe chukua sasa yale mambo yaongee na ule mtu ambayo yanayohusika, mume wako wala mke wako. Kaa sasa naye nyumbani, umuonyeshe ukweli, umwambie, je, hivi kweli ndivyo tutaishi? Kaa chini naye kwa upole, hapana kwanza kutomboka, sababu kuna wakati mwingine tunashindwa na mambo kwa sababu ya hasira. Tunashindwa kabisa kwa sababu ya hasira. Tunafikiri kwamba tutabadilisha mambo, tutapata suluhisho kwa hasira. Kumbe hapana, tunaendelea kuwakisha mambo, tunawakisha moto kuliko kuutuliza, tunaweka tena, tunaongezea kuni. Ndiyo maana ni vizuri kaa naye nyumbani, mpangie chakula, ale ashibe, kisha ukae naye umuulize pole pole. Unajua neno la Mungu linatuonyesha Ahabu, ukisoma Wafalme wa Kwanza 21:4, utaona jinsi Ahabu alikwenda kwa Naboti akapenda shamba lake. Na alipopenda shamba lake hilo, akamwambia kwamba mimi naona kwamba shamba lako ni zuri sana, na hivi mimi nakaa hapa karibu na wewe, ningelipenda hili shamba lako liwe shamba langu, niwe napandia maboga. Shamba lako ambalo unapandia, yeye alikuwa anapandia maboga, akamwambia shamba lako ambalo unapandia maboga, naona kwamba unipatie nalo, nitafanya kitu kimoja kizuri. Kumbe nitakupatia shamba lingine nzuri ambalo utalipenda, tena kubwa sana kuliko hili, ambapo utakuwa unapandia maboga zako. Naboti alimwambia, mimi urithi wa wazazi wangu, wa familia yangu, simpi mtu. Simpi mtu. Sasa akafanya namna gani? Ahabu alirudi nyumbani kama mfalme. Aliingia nyumbani, hakula chakula. Mke wake akampangia chakula. Mwanaume yule, neno la Mungu linasema kwamba alienda wapi? Kitandani. Haya, jiulize kwa nini wanaume tunapokasirika tunakimbilia wapi? Kitandani.
Kwa
Hakwenda msabuleni kwamba akae pale aanze kusema atomboke. Mke wake alipanga meza, hakutumia chakula, akachukua njia akaenda kitandani na akageuza sura, akaangalia sehemu nyingine. Mke wake hakuenda kumwambia amfokee, amwambia mbona nakasirika, mbona umezila chakula? Eti alimkuta chumbani, akakaa naye akaongea naye, sheri wangu, imekuwaje leo umeshinda vibaya, unaumwa wala imekuwaje?
Unyenyekevu akamwambia, hapana, unanikasirikia, kuna neno ambalo nimefanya la kukasirisha? Hapana. Yule Naboti yule alikataa kunipa shamba lake. Na neno la kushangaza alipita anasema kwamba hawezi kunipa urithi wa wazazi wake. Hiyo linaniuma. Raha mume wake, mke wake ndo amesikia. Aha, kumbe ni hivyo. Elizabeth akamwambia, hamna shida mume wangu. Hamna shida. Hiyo mimi nitakupa, tulia tu. Nitafanya kila kazi. Wewe tulia, njoo ule chakula. Akamnyangula, akampeleka kwenye meza, akakaa, akakala chakula. Na alipomaliza kula chakula, eti alilala. Na mwisho shamba hilo alilipa. Ukiendelea kusoma neno la Mungu hapo, ukianzia hapo Wafalme wa Kwanza 21 ino, ukiendelea utaona kwamba mwisho alipata shamba. Na wewe utakapomjibu, kaa naye, tulia, angalia kama msosi ambao unaopenda upike, patie, mpangie ale.
Amen.
Amena. Kama ni mume, kama ni mke, fanya vivyo hivyo. Jua mke wangu anapenda kitu kama hiki, basi ondoka naye, nenda naye, mnunulie, kaa naye pembeni, umuulize sasa, ndio uanze maswali. Je, kweli unanipenda? Unaonaje hali yetu ya hii siku? Unaona kama tunaishi vizuri? Unaona kama nakufaa? Muangalie kwenye sura, muulize, kweli unaona kama nakufaa? Mbona unaona kama nishakuwa mzee, sifai tena? Kisha kuambia ndo utasikia. Kwa nini sasa kama kweli unanipenda, kwa nini mambo ambayo ulikuwa unayafanya mbele hauyafanyi tena? Kama kitu gani unamwambia, hiki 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 hiki, unapanga sasa kumstari. Sababu ya nini? Kwanza ulishamfungua kinywa, ile ukimya unaisha. Njoo uanze sasa kumwambia habari. Kuna wengine wanakimbiliaga chumbani, wanasubiri saa ya kulala, mume alishakuwa na usingizi, ndio anataka sasa kumwambia. Naye maneno hawaongeagi hivyo usingizi, wakati kitandani usiku hamna. Panga saa nzuri ambayo utakaa naye, muongee naye na utapata suluhisho. Kwa kifupi ni hivyo. Lakini usimwambie kwamba fulani aliniambia hivi. Mwambie nimeyaona mwenyewe. Na lakini nimesikia mafununu tena sehemu, lakini sikuyajali. Lakini sasa nilikuwa nasubiri nijionee mwenyewe, na sasa nimeyaona. Sijui sasa utasemaje. Kisha msikilize. Ndio, sijui nimeona hapo kuna mkono, kuna mwingine anatafuta kusema neno.
Haleluya.
Amen.
Kiongozi nakushukuru sana na nafurahia mafundisho. Waswahili wanasema ukweli unauma, na wanasema simba imekukulia mbuzi, huwezi kuja kuiuliza kwa nini ukala mbuzi yangu, itasirika zaidi kuliko wewe umeshapoteza mbuzi.
Ndio.
Na Wafaransa wanasema toute la vérité ne sont pas bonnes à dire.
Ndio.
Na hiyo proverbe zinakuja kuonekana kwamba ni tofauti kidogo na mafundisho na ushauri unatupatia. Mimi nilikuwa nataka nijue hilo wewe unalizungumzaje? Kuna ukweli hapo?
Hilo unasema kwamba hapo unasema kwamba toute la vérité n'est pas bonne à dire.
Toute la vérité ne sont pas bonnes à dire, na ukweli unauma.
Ndio.
Umeshajua ukweli, unaweza kuja ukawaambia mtu na ule mtu anaoambiwa japokuwa ni ukweli na amekosea, lakini akaja akasirika zaidi.
Ndio.
Na unapoishi na mtu unakuwa unamfahamu, unajua hili nikilizungumza, japokuwa ni mimi nimekosewa, litaja kuinua mali kubwa zaidi.
Ndio.
Sijui hapo wewe unaonaje? Ndio nilikuwa nataka kujua kama umenielewa vizuri.
Aha, ndio. Asante sana, kuelewa vizuri. Unajua nimetoka kusema mwanzo, nimesema kwamba kunyamaza kimya haiko ndo suluhisho.
Tumeambiwa kwamba tusiwe watu wenye kupapayuka papayuka, wala tusiwe haraka kujibu, tusikilize. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba tena kwamba eti tunayoyaona yote sio mazuri kuyasema. Ndiyo, kuna tofauti ya maneno kama haya. Sio kwamba ni kitu ambacho kimefanyika kwako ambacho najua kwamba kweli huyu ni mume wangu, nimemkuta na mume na mke mwingine, kwamba basi tu acha ninyamaze tu vile, kwa sababu iko verite, nikishasema atanipiga, nikishasema tutavunja. Hapana. Kuna kitendo ambacho huwezi kunyamaza, kinakuruhusu kutafuta suluhisho, kwa sababu kama hukutafuta suluhisho, mwishoni yatakukuta. Leo umenyamaza, kesho yatakuja mengine. Umemkuta, hukufanya kitu, unanyamaza, unaendelea kuishi. Siku nyingine analeta wa pili, siku ya tatu analeta wengine, na labda sasa mwingine ambaye atakuja kuleta ni wakuja kukuua. Sasa kifo umekitafuta mwenyewe. Kumbe ni vizuri kuambia ule mtu vizuri, kaa naye polepole, anza kwanza mara ya kwanza umuonyeshe. Kama unaona sasa kwamba hakukusikii, neno la Mungu linatuambia kwamba eti tafuta wa pili. Tafuta wa pili. Tafuta yule mtu ambaye unajua kwamba huyu ndiye mtu na yeye anaogopa. Huyu ndiye mtu rafiki kabisa kweli, akimwambia kitu anamkisikia. Tafuta yule mtu wa pili akusaidie, mkae pamoja. Kama hakusikia, kama ni Mkristo, neno la Mungu linatuambia kwamba eti mpeleke wapi? Kanisani. Tafuta watumishi wa Mungu wakusaidie. Sasa kama sio Mkristo, yatie mfamilia. Na kama hakukubalika, achana na yule mtu. Kwa kifupi ndivyo. Ndio.
Samahani, nina ulizo pale.
Ndio.
Nataka niulize mbele lakini mnaingia eko. Juu ya hiyo ulizo mnafikia eko. Ilikuwa ni ulizo yangu ya tatu, nilitaka niulize au la ya pili. Kwa hiyo neno mnafikia emo. Umetuambia kama wakati umeolewa wala umeoa unapaswa ulize tabia ndio kwenye mnafikia. Tabia ya mume wala mke kwao.
Ndio.
Basi unakutana nimeolewa wala ni mwanaume ameoa, lakini ukaenda uliza tabia ya mke wako kwao, ukakutana tabia wakakwambia hiyo tabia, wewe ukaitia mroho, ukajua jinsi ndatembelea hii tabia, wala mume wako. Unakutana wakati umeolewa, unakutana hiyo tabia ya mume wako wala mke wako inazidi, inaendelea, inapanda nivo.
Ndiyo.
Lakini umemtia chini huko, namwambia hiyo neno imekuuma sana.
Ndiyo.
Lakini ni neno yake amekomaa nayo tangu akingali mdogo.
Ndiyo.
Na wewe ukakengia mwa hiyo mguu haujui.
Ndiyo.
Lakini ukikutana na iko hivyo hivyo anakomana nayo, na vile mnaoana mnakuwa naye iko na hiyo tabia.
Ndiyo.
Unaonesha mwenzako lakini mwenzako akusikie. Nafika wakati unasema unaita watu.
Ndiyo.
Wewe unapenda hiyo neno ishe.
Ndiyo.
Unaita watu unawaambia. Unakutana mwenye hiyo tabia, yeye sasa nakupandikizia neno yenye takuya toka pale inavunja na we mwanamke wala mwanaume, unakuwa kusikia yeye ndio anakuwa makali kushindia na wewe.
Ndiyo.
Na kwa watu wewe unapata haya.
Ndiyo.
Lakini ni neno anajua, akina kakuvua sasa wewe nguo mbele ya watu. Na ni neno yake umeuliza tangia kwao, unaijua ule mwanamke iko hivi, iko hivi, iko hivi, wala mwanaume iko hivi, iko hivi, iko hivi. Lakini yeye akakuwa makali kukushinda wewe mwenye umeleta watu wakusaidie. Hiyo ni neno ya kwanza. Ingine neno, wewe unapenda uite wa pastere nyumbani.
Ndio.
Wala wa viongozi nyumbani.
Ndio.
Wakusaidie hiyo neno yenyesha kuzamisha ndani ya maisha yako.
Ndio.
Anakuambia ukileta wale watu hapa kwangu, hao ndio bibi yako, Mwanaume wala mwanamke.
Ndiyo. Hao bwana yako.
Hao ndio bwana yako na sitaki nione mtu mguu kwangu.
Ndiyo.
Sasa utafanyaje?
Neno la Mungu, asante sana. Mungu akubariki kwanza.
Amen.
Unajua kama umetoka kusema mwanzo, kweli kuna kuolewa. Kama niliwahi tena kuhubiri hapa, kuna mtu wakati mwingine unaolewa bila kuuliza. Kuna kuolewa ile ya usiku ya kukimbia haraka, mwingine asikuchukue naye. Nikaona hapa nikimpoteza huyu basi. Hiyo ni ile kuoa ya usiku. Na sasa kuna kuoa nyingine, kwengine ile kuolewa wala kuoa kwengine kwa mchana wazi. Haujifichi, unajiweka wazi, mke wako anajiweka wazi. Unajifunza tabia yake kabla ya kuja kumuoa. Nafikiri kama utakapochukua muda ya kuuliza kwanza familia ambayo utakayoiowea, umchukue muda mrefu na ujaribu kupata muda na yule fiancé wako, mnakaa naye, mnakuwa mnaongea. Mkichukua muda mrefu mtajuana, na mbele mtakuja kuoana, mtakuwa ulishajua, kila mtu alishajua udhaifu wa mwingine. Na nakubali kwamba huu udhaifu nimeukubali kuolewa naye, lakini alikuwa kuwa nao. Hiyo haitakuja kukusumbua zaidi. Lakini kama hukumjua inakusumbua sana.
Hiyo ni kweli.
Inakusumbua sana kwa sababu hukumjua kuanzia mwanzo. Kisha anakuwa kulipuka tu siku moja tu, kwambia nilikwambia niko Mkristo mimi. Nilikuja kanisani tu nikupate tu. Mimi sikuwa Mkristo. Unanielewa? Huyu hakuwa Mkristo, lakini alijiingiza kanisani akanyenyekea kama nyoka. Eti nyoka anapotaka kumla mtu, akitaka kumuma mtu analala. Na tena anaweka tumbo juu, utafikiri kwamba amekufa. Kumbe nyoka ni mzima. Jaribu sasa kumgusa, ndio utakuja kujua kwamba nyoka ni mzima. Na wewe ni hivyo. Amekubali kujishusha. Alipo sasa kupata, akatoa mapembe. Sasa mtu kama huyo, kitu cha kukusaidia ni maombi. Kwa sababu neno la Mungu ambalo tulianza nalo kusema, nisema kwamba eti hata kama wazazi wangu wataniacha, lakini Mungu wangu hataniacha. Ulishaingia mule ndani basi. Unajaribu njia zote, unaleta hawa, unafanya hivi, na mimi sio Mkristo. Na kweli sio Mkristo. Na hata kama alikuwa Mkristo, anakubali kutoka kanisani, anakubali kuwa mpagani. Kwa sababu usiwe mtu wa kumfuatilia maisha yake, afanye vile anapenda. Sasa mtu kama huyo huwezi kusaidiwa tena na watu majirani, utasaidiwa na Mungu. Utasaidiwa na Mungu. Kwa sababu maombi yako Mungu atayajibu tu. Na utayaona matunda yake. Muombee, Mungu atamponya. Kama imekushinda mwenyewe kumwombea, jaribu tafuta hata wengine msaidiane wakusaidie kukuombea. Hapo utapata suluhisho. Lakini ujiulize kwanza kosa, kama kuna kosa kwako. Nataka sasa nirudilie swali la kwanza uliuliza. Sema kwamba labda umeenda kuleta watu wakusaidie, sasa anakuja kujilipua, anakutobolea na wewe na siri labda ya kwako ambayo hautaka ijulikane. Unaona? Hey, na ni hivyo watu wanafariki, na ni hivyo watu wanaishi maisha ya kutokuwa wazi, kwa sababu anajua kwamba nikisema hiki ataleta na mimi hii. Kumbe basi kama ushajua kama ni hivyo, acha basi hebi partout. Samehe basi. Ukijua kwamba hapana, niko hili ni la kwake, lakini na mimi niko na ingine siri ambayo akiilipua hapa na mimi itanilipua. Kubali kwa sasa mpole.
Ukijua kama huna siri yenye itakupua.
Kuwa kwa sasa mpole. Mtu hawezi kufezehesha mbele za watu tu hivi kiwazi tu kukosa ambalo hukulifanya. Na kama
Samahani.
Itakufungua tu kwa sababu ashakukumbuka na hakuna mwatakataa baba.
Sasa waongo ni waongo, hawatafika mbinguni.
Unajua kwa sisi wanawake wala wanaume, jua hapa ni watu wawili.
Ndio.
Ukuwe najua kitu cha uongo tu, gisi unasema kweli kinaonekana ka uongo, lakini kinauma kwenye mwenye alisemewa ile uongo.
Ndio.
Na unakutana hakuna kenye kinaendeka kwa mke na mume. Unakutana wewe unasema uongo pale, tukamate ile solution kwa watu tumalize, tupate msaada. Unaongeza tena chuki, wala unajenga chuki baada ya kujenga mema.
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Ukishuhudia ile uongo, mimi nimeita watu tupate solution. Wewe unaona wale watu sasa ndio wanagandamiza mwanamke wala mwanaume wako. Je, mnapata solution pale? Mnaleta tena ingine chuki juu ya ingine.
Ndio.
Basi kwa kuona kwa wewe mwanamke wala mwanaume unafanya nini? Mnatupana tu.
Ndio. Ni kwa hili neno nataka kuongea hapa, ningali nitakuja kufika wakati ni sije ambayo niko naenda nimesema kwamba ningetaleta programu ya pili namna gani tunaweza kuvunja ukimya kati ya ndoa, na nitakuja tena sehemu ambapo nasema kwamba ujaribu sana kuepukana na kuvunja ndoa, sababu ni kitu kigumu zaidi ambacho kinauma zaidi. Na kama kweli unajua kwamba mtu ambaye utavunja naye ndoa uishazana na unampenda, jaribu kabisa kujaribu zaidi kuepukana na neno hilo, kuvunja ndoa. Kuna wale ambao wana kuvunja ndoa kwao haiwaambii kitu. Wanajenga, wanaolewa leo, kesho wanavunja, haiwaambii kitu. Na kesho yuko na mwingine. Watu wako wa namna hiyo wako. Unaniona? Unaona? Watu wa namna hiyo wako. Lakini wewe kabisa kama ni mwaminifu, kama ni Mkristo, epukana zaidi na neno kuvunja ndoa. Sio jambo zuri. Sasa nasema hivi, kama unaona kwamba kutiliwa nje, kusemewa kwa kitu cha uongo haiko shida. Kwa mwingine unaona kwamba ni kosa, unaona kwamba ni shida, lakini kitu ambacho sikukifanya hakiwezi kuniumiza. Mwachie yule mtu. Ni mengi tunayashuhudia, mengi watu wanasema na mangapi shetani anatushtaki ambayo tunayafanya, ambayo hatuyafanyi, lakini anashtaki. Ayubu alishtakiwa na wengine na wengine, mitume wa Mungu walishtakiwa. Abednego, sijui Nebukadnezar, wote walishtakiwa kwamba hawakukubali kuabudu sanamu. Mwisho walifanya nini? Walibaki imara mbele za Mungu. Na sisi ni hivyo, tunapaswa kukubali yawe yasiwe, lakini mimi nasimama kwenye mstari wangu. Sasa nataka kuambia kuna siri katikati ya ndoa, kuna siri nyingi. Kuna mtu ambaye hataki kwamba kabisa, anajua kwamba nimefanya makosa na anashi, lakini hawezi kuyaungama mwenyewe. Kuna mtu ambaye hawezi kuomba msamaha. Watu wa hivyo namna hivyo wapo. Anafanya kosa lakini anataka tena wewe ujishushe uombe msamaha kukosa ambalo alikutendea. Na nielewa kuko watu wa namna hivyo. Neno la Mungu linatuambia kwamba eti tunyenyekee, tusiwe watu wa kushitakiana shitakiana. Eti ukubali. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 6:7 inakwambia basi sikubali tu kufelua. Yaani ukubali tu kukosa. Kubali kukosa. Lakini mbele za Mungu uko mkubwa na anajua yote. Hivyo ndivyo tunapaswa. Eti kwa nini mnakimbia kimbia kushtakiana shtakiana kushtakiana shtakiana? Kwa nini msikae chini mtafute suluhisho nyinyi wenyewe? Je, mmekosa mtu katikati yenu ambaye anaweza kuwa suluhisho katikati yenu na wasaidie? Sasa mtu kama huyo unakaa naye, Mtu ambaye anataka maneno yake wamalizane naye mnyumba. Anakwambia wewe kama unaniona kukosa, tukae chini tuongee mke wangu. Na wewe ulifanyaga hivi. Mume wangu tukae chini. Na wewe ulifanyaga hivi. Na wewe ulifanyaga hivi. Basi mimi naona tu kwamba tusameheane ishe, lakini sitaki mtu mwingine wa nje aje kujua maneno yetu. Ukifanya tu hivyo, ujue na mimi nitalipuka. Sasa kama alishasema hivyo, naona kimbia tu kumleta mtu. Unaweza kumuingiza nyumbani na jitokee naenda. Sasa unamleta huyo kufanya nini? Sasa unafikiri kwake yeye hana shida? Si kwake yeye hana shida. Ulishauliza mke wake, wala ulishauliza mume wake kwamba naye hakuwa na shida. Sasa unamleta kufanya nini? Na mimi sisemi, sema vya kwako mlimletea, mwambie basi mimi naenda. Sasa kuna watu wa hivyo. Kama sasa uko na mtu wa hivyo, jaribu kukaa chini tu. Mumalize mambo yenu wenyewe. Itawasaidia sana.
Lakini papa, ndauliza kidogo hata niko hapa. Kama naikala na huyo mtu, unaona huyo mtu ukisema tuikae chini, mke wangu wala mume wangu, tumalizane kwa ukimya kama Wakristo wala kama mke na mume.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unakutana huyo mtu sio atamwambia hiyo neno, basi ngumi inainuka. Wewe unambembeleza, tuikae chini, sisi wawili ndio tumeoana, tuikae chini tutengeneze.
Ndio.
Unakutana sasa mume njoo inakuwa sasa ngumi wala mke njoo sasa hapa ndio napatia sasa, mnapigana sasa. Je, itakuwa aje?
Ndio, nitaka kusema kwamba siamini kwamba inatokana, nimetoka kusema kwamba inatokana na jinsi. Unajua kuna wakati mtu kuliko kuomba msamaha anaongezea shida mwenyewe. Inatokana na nini? Inatokana na jinsi wewe mwenyewe umeyashika mambo ya kuomba msamaha na ule mtu. Wakati mwingine unatafuta kutafuta suluhisho kwa kufura, yaani kwa ngumi. Mke wako ananyamaza, hataki kusema, Yesu anamwambia, mbona sasa hutaki kusema kwa juu ya nini? Hutaki kusema kwa juu ya nini? Mbona vimba vimba na vimba juu ya nini? Nilikufanya nini? Unanielewa? Inatokana na attitude yako ambayo ulionyesha mbele yake saa unatafuta suluhisho. Baba fulani, njoo hapa. Anakuja hapa. Kaa hapa. Anakaa. Ya, mimi nimekuita tu nikwambie hivi. Inatokana na jinsi unatafuta suluhisho.
Hapa tuko mkono hivi
Kuna mkono hapa, kuna mwingine nyuma hapa. Na mwingine hapa nyuma. Inatokana na jinsi umetafuta suluhisho. Nimekuambia kwamba mtu ambaye ushakaa naye unapaswa kujua udhaifu wake. Mke, sasa nitakuja kuongea hapa juu ya kuvunja ukimya, ndio utajua kwamba aha, mke kuna sehemu yake na udhaifu wake anakuwaga na mume anakuwaga na udhaifu wake sehemu fulani. Sababu hivyo ndivyo Mungu alituumba. Tofauti kabisa. Tunaumbwa sisi ni wanadamu wote, lakini tuna utofauti. Na mke anajua udhaifu wa mume wake uko wapi. Na mwisho unajua atarudi wapi. Na unajua utamkamatia wapi. Unajua hiyo? Unajua mke wako utamkamatia wapi. Na yeye mume wako unamjua. Ukimbia kimbia tu. Kuna siku utakuya. Na sasa ukishajua udhaifu wake, chukua hiyo udhaifu wake huo utumie kwa siasa. Sio kwa kupura, sio kwa kutomboka. Naamini kwamba, siamini kwamba kuna mtu ambaye mnakaa naye nyumbani, mnakaa naye kabisa kwa upole, kisha aanze kufoka tu mambo unamuuliza, Aanze kutomboka alete ngumi. Hamuna. Itatokana na maswali ambayo umemuuliza.
Bibi na bwana kwa wake kila siku ni upole, na kwasa masahani na gonganaka.
Ndiyo yamegongana leo. Sasa nikwambie, kama yangali moto sasa hivi, tulia kwanza, yabaki ya pole.
Kaa kimya.
Kama unajua kwamba huyu mtu nakaa naye si Mkristo kama mimi, sababu maneno ya Mungu yanatuambia kwamba eti utakapokorogana na mtu, usisubiri usiku uchi, tengeneza na yule mtu, lakini ujue ni namna gani. Kama unajua huyu mtu hapana, angali na hasira, acha ile hasira kwanza ipunguke, ndio ujue jinsi ya kuongea naye kwa unyenyekevu, kwa upole. Amen.
Amen.
Ndugu anataka kusema nini?
Nadhani tu na mimi niseme roho yangu hii. Hey, bo, mimi niko na swali kidogo tu. Kidogo tu mbele niulize swali, nilitaka ni ongee neno kidogo yenye ilikuya, lakini nikaona na mimi niongee hapo kuhusu Gilbert yenye aliongea.
Ndiyo.
Ile ya kusema se ukweli unauma na ukweli hauwezi kuongea. Ukijua kama utauma usiongee yote. Ukweli kama unakuja unauma, ukweli unabakiaka ukweli, lakini ukweli inatengenezaka mambo ya mingi.
Ndiyo.
Mtu anaweza ikara pale kama ulimwambiaka ukweli, njo itakuwa inatembea naye mkichwa. Akitembea anatembea nao mkichwa. Ile ni ya maana sana kama ni watu wenye wanataka kujenga na kuendelea. Kama tata kupiga ngumi, mena ulimwambia kweli, afadhali.
Micro.
Iko kidogo. Okay. Ile tu ndio yenyewe nilitaka kuongeza. Kama ni watu wenye munataka kuenda mbinguni, lazima ukweli. Akugonge mena ulimwambia. Juu ile ukweli ndio utasimamia hapo mpaka mwisho.
Ndiyo.
Basi swali yangu ni hii. Kuna jambo yenyewe umeongea, unasema se kama vile mke anaweza ita mume ase mke wangu ama mume wangu kuja kaa, niko na mbili tatu ya kuongea. Okay, swali yangu ni kama kwa mfano mimi nimeitwa hivyo, naongelewa moja mbili tatu na makosa yote ni yangu, na sasa sauti yenye ilikuya
Ndiyo.
haiko sawa vile ya kutaka kushauri mtu, mie uniambia mimi nifanyeje? Hata kama niko na makosa nimesikia kila kitu, lakini sasa nifanyeje?
Ndiyo.
Sasa nginzile sauti ilikuya me haikuya saa vile inakuya shauri, inakuya saa vile iko napiga fimbo, nifanyeje?
Ndiyo.
Nijibie na niko hapa juu kama sisikie mzuri naongeza.
Asante sana. Mungu akubariki sana. Ndiyo, kama ni maneno umeyasikia kweli yamekugusa, ni maneno yako, lakini jinsi mtu ambaye ameyatumia, jinsi ameyatumia, unaona kwamba ameyatumia bila busara. Ulishajua kwamba ameyatumia, labda alikuwa shoke, alikuwa mhasira, na mwenyewe ulishayakubali kwamba umeyafanya. Sasa kitu cha kufanya mara ya kwanza, umsamehe, kwa sababu kweli alitumia njia ambayo sio nzuri kwa kukushauri wewe, lakini iwapo ulifanya makosa, mwambie ndio, ndugu, mke, sijui bwanangu, nimekubali nimeyafanya hayo mambo, kweli naomba unisamehe, lakini pamoja na hiyo
Sitarudia tena.
nimeona kwamba lakini njia ambayo umeitumia vibaya. Je, kuna neno ninaweza kusema? Msikilize. Na kama nakwambia hasitaki, wewe tu umeyafanya pwe etre, basi na unajua mwenyewe kwamba umeyafanya, basi tulia, omba msamaha na yaishi.
Sasa ndaomba msamahaje mwa ile sauti ya
Omba msamaha. Sauti unajua mwenyewe kwamba ingelikuwa ni wewe Semaje kama wewe imekugonga, wewe kabisa umekuta yule mtu amefanya ile kitendo, reaction. Hakuna mtu, ni mtu, sio kila mtu ambaye anaweza kabisa kukuita kwa sauti polepole nzuri wakati umemfanyia kitu ambacho kinamkasirikisha. Kuna sio mtu anaifanyaga kwa hasira. Na lakini ulishajua kama Mungu na yeye wakati mwingine anatushauri kwa fimbo. Huyo ni Mungu. Siwezi sasa kulinganisha mwanadamu na Mungu. Lakini mwanadamu na sisi wakati mwingine tuko na ile reaction. Kubali msamaha, usamehewe, yaishi. Lakini usiseme kwamba na wewe jinsi hivyo umekuja sasa kunisimamia na unaniambia kwa hivi ni maneno nimeyafanya, basi fanya sasa vile unapenda. Hautengenezi, unatafuta amani. Jaribu kusema kweli, mke wangu nimekusikia, lakini ningelikuomba siku nyingine kama maneno kama haya yanafika, tumia busara, simama vizuri, niongeleshe kwa sauti nzuri. Sasa umesimama leo kuna niongelesha kama vile utanipiga. Sasa siui kama ndio suluhisho, kama ndio unaona kwamba kukasirika wala kunipiga jinsi unafanana hivi, unaona kama ndio kumaliza mambo. Hapana.
Tumalizie. Ukijibia vile nakubali, lakini siku ingine jambo kitokea, jaribu kukuya na utaratibu.
Ndio. Ndio.
Anakuambia hii ndiyo sauti yangu na siwezi kubadilisha. Utafanyaje?
Sawa. Kama wewe mwenyewe unajua sauti yake. Unanijua? Ndugu, una ng'ombe yako unaijua mwenyewe kama kweli jinsi naishi na jinsi sauti yake jinsi ilivyo. Mimi nilikuwa na ng'ombe, nilikuwa najua ng'ombe fulani kila najua kwamba ni ng'ombe fulani. Na mtu ambaye mnakaa naye ulishajua kwamba hapana, hii sauti anaongelea la sasa hivi sio sauti yake. Anakuwa na kitu ndani mwake ambacho kilisababisha tumia hii sauti. Lakini alifanya vizuri kwa sababu alikuweka chini, ulikaa chini na mkaongea. Mshukuru Mungu kwanza kwa hiyo, kwa sababu alichukua hiyo hatua. Kuna mwingine hachukui hatua ya kukuita, unaingia tu mlangoni tu pa alishakurukia. Salamu yenye atakupatia ni kitu, bila kuuliza sababu, bila kuuliza labda mambo ambayo amesikia wamemwambia ni uongo, lakini tayari utakuja kusema nyuma ushakapigwa, ushakaumizwa, na hiyo sio vizuri. Lakini mshukuru Mungu kwanza kwa ile hatua ambayo ameichukua, lakini aliichukua na hasira. Mshukuru Mungu kwanza kwa sababu alichukua ile hatua, ni hatua kubwa amefanya. Mkishamaliza hivyo na mengine, kama ni Mkristo, ye mwenyewe ataenda tena kujiuliza, sema hapana, kweli jana nimesema kama hii sauti nimeitumia ilikuwa ni ya kwamba nilikuwa nakasirika. Hata kurudilia atakuomba msamaha vizuri. Kama ni Mkristo. Unanisikia? Kama ni Mkristo kabisa ameokoka. Kuna mwingine anaona tu mnamalizia hapo, basi vinapita vinaishi. Na kuna mengine yanapitika katika chumba cha siri ambayo hatuwezi kuyaongea, ndio mnamaliziana huko na mambo yanaenda vizuri. Ndugu pale.
Haleluya.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ndiyo.
Nisimama hapa mara nyingine kwa kuuliza. Tumeshashuhudia watu wengi na nchi nyingi hata na mashirika ya kutengeneza amani ni vizuri, lakini chenye tumeona amani haiwezi kutengenezwa na upande mmoja au na mtu mmoja.
Ndiyo.
Maana kama kuna ukorofi huko pale, uko kati ya vipande viwili, kama ni bibi ni bwana.
Ndiyo.
So kama mmoja Kati ya bibi na bwana hataki amani. Hii nafikiri kwangu itakuwa ni ngumu kutafuta amani. Hapo ndo nina swali na nafikiri ni pagumu. Kama wewe unataka kuomba msamaha mwingine hataki.
Ndiyo.
Au kama unataka kuomba msamaha mwingine hataki kukupa msamaha. Au mwingine hataki hata kukusikiliza. Kama vile tumeshasikia kwamba mwingine ukimwambia kaa hapa tuongee hataki kuongea. Ngoja tulete watu watusaidie, mwingine anakuambia hataki watu.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.